Next week we'll be having
Naitwa Josphat Odipo.
Mhm.
kickoff for the Governor's Cup.
Mimi ni fanya kazi na Royal Media,
The governor has blessed us already, has put their money.
Mhm.
We have had teams getting ready
mhariri wa habari
Mhm.
together with my office of the youth and sports.
na vile vile mtangazaji kwa karibia miaka 20
We are ready for the Governor's Cup that is
Mhm.
na minne
Mhm.
bigger than never before.
nimekuwa katika hii tasnia ya uandishi wa habari.
The teams that have registered are over 300 teams in Uasin Gishu County.
Mhm. Mhm. Odipo, ukiongelea Radio Citizen, watu wengi wanajua Odipo amekaa sana Radio Citizen.
So we are expecting in the next 2 months or 3 months, we are playing the finals round this city.
Mbona watu wengine wanakuja wanaenda na wewe unabaki tu pale Radio Citizen?
Now, ladies and gentlemen, a little bit, you've been sitting for long.
Sababu pengine ni Mungu na pia ile nidhamu ambayo uko nayo katika kazi,
Can you rise up? Rise up for us to welcome
Mhm.
na nadhani pia inalingana na maono ya mtu,
His Excellency, the Governor, Daktari
Mhm.
kwa sababu kila mtu ana mtizamo tofauti pengine ya maisha.
Jonathan Bii, to come and address us. So tafadhali Governor, karibu sana.
Kuna wale ambao wanataka wakuje waje wafanye kazi mwaka mmoja miwili, wafanye mambo mengine.
Karibu tuongeleshe. Karibu sana, Your Excellency. Tupige makofi polepole namna hiyo.
Kuna wale wanakuja, kuna jambo moja au lingine linaweza kuwapiga kumbo, wanaondoka katika kampuni, na pia kuna wale kama sisi ambao tumekuja tumeingia pale na tukaingiana na kile ambacho kampuni inakitaka, tuliweza kutia bidii kuweza kusukuma
Mhm. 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 Mhm.
Welcome, Your Excellency.
kwa ushirikiano na wengine
Karibu sana.
Mhm.
kufanya Radio Citizen kuwa radio number one nchini, sio tu nchini Kenya bali pia katika bara zima la Afrika.
Mhm. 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 Ukitaja Odipo pale Radio Citizen, watu wanaamini wewe ndio unaweza peana mwelekeo mzuri sana pale Busia. Wengine vijana wanakuona pale kama unaweza kuwa governor ama una mpango gani pale Busia, Odipo?
Mimi ni mkazi wa Busia.
Mhm.
Bila shaka mahali unakotoka, unajua tukiwa na uongozi mzuri, sio tu kaunti ya Busia bali kaunti zote 47, kile ambacho wananchi wanalilia ni uongozi mwema.
Mhm. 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 Mhm.
Uongozi ukiwa mbovu, uongozi ambao unakula pesa za wananchi, uongozi ambao hautilii maanani maslahi ya wananchi.
Mhm.
Wengi wa viongozi ambao wanaingia mamlakani wanatoa ahadi nyingi tu, lakini wakati utekelezaji hizo ahadi unapata kwamba ni hewa.
Mhm. Mhm.
Pesa nyingi zinaweza kutolewa katika kuhakikisha kwamba zinalenga miradi fulani, lakini ripoti ambazo zinatolewa sio tu kutoka kwa wapinzani, hizi ripoti za ukaguzi wa hesabu, vitabu rasmi vya serikali.
Mhm. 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 Mhm.
Bi Margaret Nyakang'o akitoa zile hesabu zake, akitoa taarifa kuhusu kaunti ya Busia, akitoa taarifa kuhusu kaunti nyingine mbalimbali humu nchini, unaona kwamba wananchi hakika wameweza kukipata kile kwa kimombo wanaita they have been cheated.
Mhm. Mhm.
Na ndiposa mimi ninaweza tu waambia vijana kwamba waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kushiriki zoezi la usajili wa wapiga kura, manake baada ya mwaka 2027 ikiwa hawatakuwa wameshiriki katika maamuzi ya aina uongozi ambao wanautaka humu nchini, wasije wakalia.
Mhm. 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 Mhm.
Manake sisi katika fani ama tasnia ya uandishi wa habari tunasema you are as good as your last assignment.
Mhm. Mhm.
So if they put wrong leaders in these positions of power, they shouldn't start complaining after the elections, because wasije wakapumbazwa na hela, waweze kuwachagua viongozi ambao hawana maono, wa viongozi wa binafsi, viongozi ambao lengo lao kuu ni kupora mali ya umma, alafu pindi baadaye, baada ya kuwapa hizo hela, kumbuka kiongozi anapotumia shilingi milioni 100 atafuta kiti cha ubunge.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiweka pamoja mshahara wa mbunge karibia milioni 1, kipindi cha miaka 5 atakuwa amepokea karibia milioni 30 hivi, lakini alitumia shilingi milioni 100 kufanya kampeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi hela zingine atazijaza kutoka wapi?
Mhm. Mhm.
Si ni kupora mali yako?
Mhm.
Si ni kupora ule ushuru wako?
Mhm.
Sasa wewe ukiwaona hawa viongozi ambao wanafanya kazi kama hii na unawachagua kwa sababu wamekupa 1,000, kwa sababu wamekupa 200, kwa sababu wamekupa 500, usije ukalia baadaye.
Mhm. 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 Odipo, viongozi wanatenga sana ikifika wakati wa siasa. Kiongozi anajua nikitenga milioni zangu 2 hivi ni kila mwananchi nimpee tu 50 50 watanichagua. Wewe kama radio presenter, viongozi kama hao unaweza waambia nini?
Nadhani hiyo haifai, na wananchi wenyewe ndio wanakubali hayo.
Mhm. Mhm.
Manake tumeona viongozi ambao wanaingia katika hadhara za kisiasa, mikutano ya kisiasa, hata wananchi hawalengi kile ambacho wanaambiwa,
Mhm. Mhm. Mhm.
We want people like and the rest
Wamesubiri kuambiwa pigeni laini.
Mm.
So ukiwa kiongozi ambaye unaambia wananchi pigeni laini,
people who always the churches,
Mm.
hawajasikiza kile ambacho unataka kuambia, sera zipi ambazo uko nazo.
Reverend the rest. I want to say
Mm.
What do you want to change in this country?
Mm.
What do you want to change?
Mm.
Be it at ward level, be it at constituency level, be it at the national
Mm.
Fungu la kumi
platform.
Mm.
What's your agenda for the country?
Mm.
itajaza. So I want to
What is this big thing?
Mm.
say the second edition has
What are you doing different
Mm.
delivered speed and unforgettable moments.
from the rest of the pack?
Mm.
And to our winners,
But most times we
Mhm.
congratulations, you have run your way to history books.
find that a majority of the people elected in positions of leadership
The same way yours has done
Mhm.
actually betray the very trust
Apart from managed by Dr.
Mhm.
Imba,
that wananchi have given them. And we have seen it across the country.
who together
So we cannot
Mm.
and around, we are running and I was just around.
sit here and start pretending that what we are getting
I want to say these people are very
Mhm.
is value for money, because
history books in the world of
Mm.
across the country
athletics. The same way we had in
Mm.
there is hue and cry.
Arboretum, when you
Mm.
So it's incumbent upon the young people,
visit our Arboretum out there, you will see the wall of fame.
Mhm. Mm.
the Gen Z generation, to
The wall of fame with all
Mm.
stand up and be counted.
the names of people who have run in Kenya
Mm.
To stand up and be counted,
and who have made sense. Wenye wameleta
Mm.
because
medals, wenye walijaribu na hakuleta, kama mimi nilikuwa nakimbia because of glucose na what happened to
tunasema where I come from, safari ya kesho
Mhm.
glucose? It is there.
unaanza
Glucose na mkate nusu na soda
Kuipanga.
kuipanga hii leo.
baridi na Coke.
Mm.
So kama
That was our medication those days.
wanataka kuazimia kuwafikia kitu fulani,
But I want to say thank you very much. We all want to have done to us.
Mhm.
Vijana, hamjui mlifanyia nini,
waanze kuipanga hiyo safari hii leo na
Mhm.
mmeenda kwa historia.
wachukue kadi za kupiga kura,
Hakuna jinsi
Mhm.
lakini wasishawishike
historia ya Uasin Gishu itaandikwa bila
Mhm.
na hela.
wakimbiaji, wakimbizi ama
Mhm.
Hizi hela
wakimbiaji, bila
Mhm.
mtu anakupa, lakini hata humuulizi amezitoa wapi.
wakimbiaji. Hakuna vile
Mhm.
Huko nyumbani mtu ambaye anakuja ama yuaja na
tutatengeneza chama Eldoret bila nyinyi, na hakuna vile mtasema bila mimi.
Mm.
Hata mimi nitakuwa ndani,
shangingi, ile gari kubwa,
Mm.
nitapolea hii majina yenu
Mm.
ile gari kubwa zaidi,
kubwa kubwa, sema unajua Moses,
Kubwa.
na anawapa wananchi pesa.
yes, I did that with Moses. Moses alifanya hivyo, na hiyo jina tumepata tayari, na we are just introduce one
Hizo ndio hela ambazo wananchi wanatizama, wanasema umeona ile gari la yule jamaa.
Mm.
Moses alitengeneza fence ya kikapu.
Odipo akija ama mtu mwingine aje na pengine hata hana gari,
Mhm.
Anyway, get the fence ya play, get the fence ya kukimbisha, get the
pengine anatoka gari kadogo, lakini ana ajenda ya kuweza kubadili maisha
Mm.
fence ya Moses Kiptanui.
ya wananchi, na hakika anamaanisha kile anachokisema.
There are very many of them in this city.
Wananchi hawaangalii, kwa sababu tumewafanya wananchi waamini kwamba
So for your information, all the
Mm.
hela ndizo
Mm.
athletes that run cells in Kenya,
Kila kitu. Mm.
na hela kama ndio kila kitu, unapata tunajipata mahali pabaya.
they all came to Eldoret. I can say that without contradiction that most of these athletes
Mm.
Ona kile kinachoendelea nchini Afrika Kusini,
who have broken all the records and who have made names, big
Mm.
nadhani umeona katika video.
names in the world of athletics, they
Eh, nimeona. Mm.
And those South Africans are saying,
live here.
Mhm.
go back, fix your
Most of them are scholars
Mhm.
country.
daily, they all come here.
Mm.
And I know where they stay, and
Go back to where you came from, fix
Mm.
because hata kama Moses
your country.
Mm.
Kenyans have gone outside the country in their thousands.
atapanda mara atakutana jioni atakunywa chai, akitaka sijui nani.
Mm.
If such a thing were to happen to them, the countries they have gone to,
So kuna wale wakimbizi wenye wanakimbiza wakimbiaji, wanakimbiza
Mm.
what is the fallback position they have?
wakimbiaji ambao wanajaa Uasin Gishu. So tutafute
Mm.
What do we have for them back home?
tukue kwa heshimu wale wakimbiaji wetu.
Mm.
So let's fix our country.
Kwa hivyo ukienda Arboretum yetu pale chini across the Liberal Church prison, kuna wale tumeweka wall of fame, kuna kubwa
Let's ensure that we put leaders in place who mean well for this country, so that at the end of it all, we get what we really
Mm.
sana
deserve as a people.
Mm.
na wamekimbia tena, tumeandika kwa rais kusema Joseph Yego itakaa kwa hiyo labda tufanye na baadaye itakaa tu hivyo.
Mm. Odipo, watu wa Busia, vijana wengi wakikusikia kwa redio, kila kijana anasema mimi nataka kuwa kama Odipo. Anajua challenge zenye umepitia mpaka uitwe Odipo.
So sisi wote tunataka tuheshimu wakimbiaji, na
Unajua vijana wengi wanasema wanataka kuishi maisha ya Simon Makonde,
Mm.
nimekubali sana na Mr.
maisha ambayo anazaliwa Monday
Ruto.
Mm.
Ruto amekuja kwa niaba ya waziri
na kufikia Sunday
Mm.
akaamua
ameshakamilisha maisha yake
Ah,
nikufundisha nyasi na I didn't really
duniani. Yani they want shortcuts,
aha.
hapa bado kidogo eh.
zile njia za mkato.
Mm.
Wewe ni kubwa yangu.
Na vijana wa siku hizi hawataki
Mm.
So baba, nashukuru sana nimekukaribisha
kuvumilia. They live today, they don't care about what happens tomorrow, and therein lies the problem.
Mm. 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 Mm.
So nashukuru sana na after many years nimesema neno mzuri hapa.
Ikiwa hatuta kuwa watu ambao tunajua zile hela ambazo nazitafuta nikiwa na milioni zangu 2, 3, 4, 5,
Diversify sports because you are known to run. Na hata wakati nilitoa hata kwa mfano
Mm.
I can account for where I've gotten this money.
kwa MP ukifyatua risasi hapa, you don't see anybody
Mm.
Hapo ndipo tuna shida,
case mwenye alikuwa hapa,
Mm.
manake mtu anajitokeza ameenda anapiga deal mahali ya ukora,
hata atakimbia hautaelewa, hautaona because hao wote wako na
Mm.
wamepora mtu pesa,
DNA ya mbio, hata hiyo
Mm.
alafu yoja hapo sasa, huyu ndiye anatembea kila mahali.
MCA wangu ya design yao iko
Mm.
Sasa hivi kusoma nchini Kenya kumedhalilishwa sana,
special abilities, hata wakipiga risasi hapa wengine hautaona ya hapa, bila hata
Mm.
manake nimewapata hata baadhi ya wanasiasa ambao hawajaenda skuli vyema,
kimbia, hata mimi sielewi ni huyu huyu. So because they have that DNA in us ya kukimbia, we also have another
Mhm.
lakini wanasema wamewapa ajira maprofesa.
DNA for other sports. In Uasin Gishu tukienda ile kikosi ya makaunti,
Mm.
Mtoto anasoma anaenda Mang'u High School,
sisi huwa tuna have so many
Mm.
anatoka hapo anaenda anakuwa anasomea uhandisi katika chuo kikuu kwa miaka 5,
human hubs, tunapewa nyingi ambapo mwili mdogo mdogo inaenda mbali.
Mm.
Tunajua ama mtu wa tunajua
lakini anakuja kuandikwa na mwakilishi wadi.
Mm.
Mwakilishi wadi ndio ana kampuni ya
hata kwanza kwetu ni
Mm.
ukarabati wa barabara.
strength, but you can still diversify sport, mambo ya
Mm.
Mwakilishi wadi ambaye hata pengine hakumaliza
tennis, mambo ya nini, hata ya
Mm. Shule.
darasa la 8.
javelin, so you get through
Mm.
Sasa tumedhalilisha elimu.
anakimbia Hata kufanya hivyo,
Mm. Mm.
Tukishadhalilisha elimu hivyo,
unajua hata record maybe
Mm.
tunatizama hawa vijana
sports unaletewa kikombe na
Mm.
watakuwa na ari ya kukaa darasani na wasome,
unafaulu. So it is possible. I want to say again,
Mm.
wakiona kwamba kuna shortcuts nyingi sana za maisha,
Joseph Elder, we have published so many
Mm.
wanataka kuingia katika hizo shortcuts, na hizo
medals
Mm.
Nyingi zinatoka kwa riadha, na hatuna hata facility yenye inafanana ile equivalent ya ball, silver, bronze, hakuna hiyo facility hapa.
So Odipo, ukisema kuna hii rafiki yetu ameteuliwa kama Gaucho. Gaucho inasemekana hakusoma na ameteuliwa kama pale Mama Lucy pale hospitali kwa board ya madaktari.
So I've always tell Sakaja akienda na ile Sakaja hiyo kitu atajengewa hiyo stadium.
Kwa wale watu wenye walisoma wanaweza ichukuliaje wewe kama Odipo?
Nasikia inaenda hapo Uasin Gishu.
Sasa hivyo kusema ukweli,
But the people who make sense. To me, hiyo hapo ukitaka kukimbia wanasimama kwa sababu wanamleta ball, anatoka Uasin Gishu Elgeyo Magharibi na Nandi County.
huku ndiko kudhalilisha elimu nchini wazi, manake
Iko hapa tunaicheza hapa.
kusimamia madaktari, unaweza imagine Gaucho anaenda kusimamia pale madaktari ambao wamesomea hiyo taaluma, ametumia miaka yake 14, ameifanya digrii yake ya kwanza amechukua miaka 6, amerudi kufanya masters amechukua miaka 2 3, mwingine miaka 8 au 7, ameenda kufanya PhD miaka mingine 10, amepractice for another 4 5 6 years, alafu naja kuzomewa na mtu hakumaliza form 4.
So hiyo stadium italeta kama hapa, but I'm requesting the president now that Kichaba Stadium is on, the facility is almost complete. We will do something similar italeta or better than that. Tuweke stadium ya ajabu hapa, sports facility. Ni shida ya Kasarani kwa zile zingine, mahali tuko na hata sports indoor games na zingine tunaweza kupata goli nyingi na tuweze kufikisha talanta ya mtu afanye kazi.
Huyu daktari akirudi nyumbani anaona ni kana kwamba hata aondoke katika masuala ya matibabu, manake ile elimu ambayo alifanya bidii sana kusoma na kuwa daktari anadhalilishwa na wale ambao wanatumia misingi ya kisiasa.
I want to say every athlete who showed up has got the pride, the discipline, and the love of jumping. This is what Kenya competition looks like. It looks like this. Usifikirie wale wanakimbia hawakimbii kwa ground, wanakimbia kwa space ama kwa ground. Wanakimbia kama sisi 42 kilometers ni chini, 10 kilometers ni chini.
Lakini hata wao wale ambao wanawateua
Ile yangu ya ilianzisha na nilikuwa nafikiri nakimbia, lakini hii si ya sports akanikimbia.
wana promise mambo mengi, lakini wakisha promise yale mambo, wakifika pale they get the very wrong people in positions of this leadership.
Nimeona kitu moja kubwa Nairobi sasa kutengeneza barabara kubwa na iko Dayafa.
That's why the likes of Gaucho, and sio Gaucho peke yake, kuna wengi ambao wako katika nafasi za uongozi na hata fake papers.
Ile ya 1 mile race, hizo zote zitatusaidia sisi, itatusaidia ijulikane. I want to say as we move forward,
So many of them.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako Odipo, unamaanisha wale vijana wakiangalia, vijana wa Gen Z wakiangalia mtazamo kama huo, Gaucho kuteuliwa pale hospitali, wale wenye wako na matarajio ya kusoma, ina maana kweli wasome
every athlete president, you are very special people. Ikiwezekana na kila mtu anaona Moses mkimbiaji wote anapimwa na time security. Hakuna security
Na
because
Wazungu
inawaudhi,
wanajua watapata kazi.
walikuwa kuna maisha hapa raundi hii tuko na night life
inawaudhi. Manake wanasema kama unaweza piga kelele, kama unaweza worship mmoja wa viongozi na huyo kiongozi awe na ushawishi na kuweka mara fulani, so be it.
na day life hapa Uasin Gishu. So mwingine wanakimbia kwa day life na mwingine day run. Ukiona lala kimbia tu so long as you are running all over.
We are not giving the young people hope
Tusaidia sasa tufanye hesabu yetu huko.
that working hard pays.
So especially the initial go to the top five category, the performance reflects the world-class preparation, determination,
We are not giving the young people hope that there is a procedure to follow when you want to get some money. We are giving the young people ile dhana kwamba ukijuana na mtu mmoja fulani hivi ambaye ana ushawishi, maisha yako yamenyooka, na haipaswi.
and excellence. You have raised the bar and made this race even more competitive and inspiring. I want to agree with Moses again, we have that next time we will involve the national government, the president himself as a patron and a lover of sports that he has given supporting and rewarding people who participate in sport.
Ndiposa unaona hata vyuo vyetu vikuu, taasisi za anuai na kila mahali viwango vya elimu vimeshuka sana. Hali ya baadaye yetu na haswa kwa vijana, ikiwa tunaendelea hivi, sio ni kama ni kuzuri.
The other day walicheza mpira wakapewa milioni moja moja, wakaingiza tena wakapewa milioni ingine ingine. Sasa hizo milioni pia zina tuone pande hii, si ndio?
Odipo, umesimama pale Busia kama governor ama MP ama women ama MCA?
Kwanza
Mimi nimesimama, hata niko hapa nimesimama.
anakimbia milioni inaenda
Kusimama kwingine
Tunaongelea
wakapewa milioni moja, na wengine
sikuelewi.
kusimama kama kwa county kuwa kiongozi.
milioni mbili, ingine
Sasa najua
County huwa naenda Busia na huwa nasimama.
Ismail milioni 3. So
Sasa kusimama kwingine ni kwako. Mimi sijaisikia ati nimesimama mahala popote pale.
Kuna posta nimepatana nayo Odipo for governor.
Aha.
Sport pamoja na sisi world class something haijawahi kuonekana kwa hii dunia sehemu hii ya Kenya.
Mimi sijaiona hiyo posta. Kama sijaiona haipo.
Odipo, ukiongea kuna ndugu yetu hapa reporter hapa John Wanyama amesimama pale Malava kama MP.
Tupate marathon moja ya kishua mahali tukikaribia mapambano leo tunapata pambano ingine.
Unaona ni kama amejiingiza kwa siasa, ameachana na mambo ya habari, ama atatoboa ama itakuwa vipi?
Tunapata wanakimbia kama tunaona yeye amefika, tunaona anaenda na ball inaenda. It is possible for us.
Siwezi zungumza kwa niaba yake, manake yeye mwenyewe ndiye anaelewa ni kipi ambacho amejiingiza ndani, ameweza kunoa misuli yake na kuona pengine siasa zinamfaa.
We are very many people. At the time of Kipchoge, when he was running, wazungu hawajawahi kuona kitu anakimbia katikati ya kiwanja. They had never seen that. Sasa amefika come to it is a running in the barabara tu hizi zimebaki lakini sasa wamejua kwamba marathon ni weusi anaweza kuleta rekodi, anaweza kuleta jina, anaweza kuleta glory kwao.
Amefika mahali amesema kwamba maybe anataka kuvuka aingie katika fani nyingine. Hayo ni maoni yake, na mimi siko hapa kuweza kutoa ile judgment ya whether amefanya makosa ama hajafanya makosa. Kila mtu anafanya maamuzi.
In that sense, let me tell you, sisi watu weusi hatutasimama chini tena, hatutapigwa tena.
Kuna yule msanii wa Tanzania anasema maamuzi yako matokeo ya kesho. So kila mtu anafanya maamuzi yake na akifikiria tu.
Kama ni kusema all your nonsense, this village italeta gold, si lazima ukuje Uingereza, si lazima ufanye sijui nini, sasa first of all before I continue,
Sisi kama mwenzangu ambaye tunafanya kazi naye anaweza kumtakia tu kila la heri.
Odipo, tukiongelea pale Radio Citizen, umekaa sana Radio Citizen, unaona ni mshahara ni kubwa ama station nyingine pia ikikuchukua unaweza toroka, ama ni
hizo gold hiyo ni shida yako. It is a talent running. Hiyo kitu yetu jamii. So tunataka vijana wetu tukimbie.
Unajua, it is not
station ndio zifiki bei?
Tunataka nchi hii kutoka na kimbia gold, kutoka ile lakini imepita hii kitu.
all about the money. It's not all about the money. It's about happiness. And happiness is Citizen, kile ambacho nadhani inashinda vituo vingine.
Kwa hivyo tunataka vijana wetu wajitokeze kwa wingi, tujitokeze kabisa, na usiseme kwetu hatukimbii, kila mtu anaweza kimbia, sio namna hiyo.
Wale wasimamizi wa kituo hicho kina Fred Afune, kina Young Ngomi, kina Tina Ogal na Daktari Esther Macharia
Kenya ikitokea, si mtakimbia, na hiyo kukimbia kwa competition utaleta kuja rekodi. So
Lakini Odipo umekuwa before Tina Ogalo akuwe mkubwa, umekuwa mbona wakuteua wewe kuwa mkubwa wakateua Tina Ogalo?
na No, sisi tuna support.
Because
Unajua ni kama kusema kwamba timu ina wachezaji 11, ukiweka wale wa akiba wachezaji 14. Ni kama kusema kwamba kila mmoja awe captain. Haifai, haiwezi kuwa hivyo. We have only one leader at a time. Na huyo kiongozi anapojitokeza ni kusudi letu sote kuweza kumuunga mkono, maanake we cannot all be leaders at the same time, but tunamuunga mkono yule ambaye anapewa hiyo nafasi fanye nini, aweze kuielekeza hii merikebu ya Radio Citizen kuafikia upeo hata mkubwa zaidi.
Ukiongelea Radio Citizen, ukiongelea radio imekuwa number one Kenya, inatangaza sana kutoka kwa jarida Andai kutoka Citizen. Watu wengi kutoka Western sana walilalamika wakasema ni kama Radio Citizen inaanza kutupa kuweka Waluhya kando.
Nadhani hiyo dhana ya Waluhya ama ni Radio Citizen sio ya Waluhya.
But most
Radio Citizen ni ya Wakenya na wale ambao wanatusikiza hata katika rubaa za kimataifa. So kusema kwamba Waluhya walifanya hivi ama Wakalenjin walifanya hivi ama Wakikuyu walifanya hivi, huyo ni mtu ambaye pengine haelewi ni kile ambacho Citizen inasimamia. Citizen sisi tunazungumza na Wakenya, sisi tunazungumza na wafuasi wetu kutoka nchini Uganda, tunasikika nchini Tanzania na katika mitandao tunasikika kila mahali duniani. So yule ambaye ni vizuri kuwa na mfuasi ama wafuasi, na kila mtu ana wafuasi wake, lakini haifai kuwa ati Odipo akitoka Citizen ati Waluhya wametengwa, Njane akitoka Citizen ati Wakikuyu wametengwa, Ngetich akitoka Citizen ati Wakalenjin wametengwa. La hasha, sisi sote ni wamoja, sisi sote tunaendeleza nembo ya Radio Citizen na Royal Media Services kuwafikia hata upepo wa ustawi wa tasnia ya uandishi wa habari. Kile ambacho nadhani kiko Citizen na hakiko mahala popote pale ni ule uhuru wa uandishi wa habari. Ule uhuru ndio umefanya watu kama sisi kukaa pale, hata station zingine zikija na mihela, lakini unaangalia kwamba watu wameenda kule mwaka mmoja, miaka 2, wamedondoka, wameondoka, kwa sababu there is no peace. That freedom ya kupewa nafasi ya kuweza kuhariri habari zako, ukifanya kitu haufikiri kwamba kuna mkubwa ambaye anatizama tu, nifanye hata punje ya makosa alafu niende.
Uende.
Radio Citizen hakuko hivyo. Wale wasimamizi wetu wanatuambia kwamba we are responsible for what we say. They have given us the freedom to do just the right thing. Ukienda kwa mkubwa na kitu anasema, "Odipo, just do the right thing." Hilo haliko katika
Kwa hizi station zingine.
Station zingine unapata mkubwa mmoja yani ana watu wake au wengine uko pale, lakini yani the working environment iko very toxic.
Sasa Odipo, ukikuwa kama Radio Citizen, nimeona jana umejitokeza hapa Wasiligisho na vijana wengi wamejitokeza. Wengi walikuwa wanataka kuzungumza na Odipo kutaka kujua Odipo anatoshana kiasi gani, Odipo ana mali kiasi gani. Mimi nikijiunga kwa Radio Citizen ama nikikuwa mwandishi wa habari nitakuwa kama Odipo, nitakuwa na mali mingi, nitakuwa na gari kubwa. Odipo, ukikuja hapa sijakuona na gari yako, lakini vijana wengi huku wanaamini ukiwa Radio Citizen una pesa, unalipwa mshahara wa milioni kama 3. Odipo, hiyo madai ni ya kweli ama uongo?
Uandishi wa habari ni kazi kama nyingine yoyote ile, ni kazi tu kama mwalimu wa shule ya upili, mwalimu wa shule ya msingi, kazi kama ya askari, kazi kama ya daktari, kazi kama ya mhandisi. The only difference ni kwamba tuko katika nafasi za umma. Kazi yenye tunafanya, umma una dhamirio fulani kutuhusu sisi, waona. So ni vizuri pia watu wana hizo dhana zao and it's healthy. Mazuri pengine yaja huko mbele, lakini we are comfortable but we still pray to God that we get even better.
Sahii kampuni kama BBC wakikuja wanasema, "Odipo, leo tunataka utoke Citizen," unaweza price yako inaweza kuwa kama pesa ngapi utoke Citizen? Because wewe ndio gwiji wa Radio Citizen. Unaweza sema kama milioni ngapi hivi, ni mkinipea milioni kama 10 hivi mimi nitatoka Radio Citizen niende station nyingine.
Watu wengi wameenda BBC na ndipo nimekuambia maamuzi yenye kila mtu anafanya yana athari kubwa sana kwa sababu kuna watu wengi wamekuja mara nyingi wanakuahidi watakuwa wanakupa nusu milioni, watakuwa wanakupa 700,000,
Mm, mm, mhm, mm, mhm, mhm,
lakini lengo lao kuu lilikuwa tu ni pengine wanafikiri wanadhana kwamba ukitoa Odipo pale pengine maybe Citizen itaanguka.
mm. Utoke. Mm, itaanguka.
La hasha.
Mm,
Wengine wanaweza kuingizwa katika hiyo system na wafanye hata vizuri zaidi kuliko Odipo.
mm, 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 mm,
Waona, hawa watu wanaenda katika hizi station nyingine na wana haki yao, wana haki yao.
mm, mm,
Kila mtu ametafuta maisha mazuri, na kama unaona mahali upo kuna mwanya mahali, wanasema anguka nayo, sio?
mm, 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 mm.
Kuna watu lakini umeona mtu anaenda mahala pengine, anaenda anafanya kazi kule miaka miwili mitatu, anaondolewa.
Anarudi. Mm, mm,
Sasa kama umeondolewa na umefanya kazi miaka 3, umekuzoesha kiasi kikubwa cha pesa na pengine hujawekeza hizo pesa vizuri.
mm, mm,
Unajua sasa ukipata nusu milioni mshahara ama 600,000, 700,000, hata maisha yako yanapanda.
mm,
Sasa kama ulikuwa unaishi kwa nyumba ya 40,000 unaenda kwa nyumba ya 80,000, so there's no difference.
mm, mm, mm,
Unaona, so maisha sasa kurudi tena pale chini inakuwa ni kama ni stress, because unaona kuna
mm, mm. Watu wanasikianga huyu Odipo, huyu Odipo ako na familia ama huyu Odipo ni yeye tu Odipo? Because watu wanajua tu Odipo, hata ukiuliza mtu Odipo anatokea wapi, Odipo ni mtu wa Busia. Wengine wanasema gavana wa Busia, wengine wanasema gavana wa Radio Citizen. Odipo ni nani?
Odipo ni mkazi wa kaunti ya Busia, Mluhya, Marachi, kutoka mahala panaitwa Esivembe Village, kijiji cha Esivembe Village, Butula sub county ama eneo bunge la Butula, mkoa wa Magharibi.
Mhm, mhm. Esivembe Village. Mhm, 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 mhm.
Nina familia na sisi Waluhya huwa hatusemi idadi ya watoto ambao tunao, hatusemi idadi, lakini my acting last born yuko miaka 8.
Ah, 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 ah,
My acting last born, please mark that.
ah, ah, ah,
My acting last born yuko miaka 8, na wengine wako huku mbele, lakini hatusemi.
ah, ah, ah,
Na familia na mke.
ah,
Mke pia alifanya kazi kama alisomea uandishi wa habari, lakini masuala ya uhusiano mema wa umma, akafanya shahada ya masters ama uzamili.
ah, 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 ah. Mke wako pia kwa Radio Citizen ama?
No, hayuko Radio Citizen, yeye anafanya mambo mengine.
Aha. Nyinyi wote si wa Radio Citizen?
Sisi sote sio Radio Citizen.
Aha,
Yeye amefanya kwa masuala ya biashara sana.
aha. Oh yeah. Aha. Na aha.
Anatoka kule Kakamega kwa kina the Bullfighter.
Anatoka Kakamega
Anaitwa Namsali, yani Namsali, clan yao inaitwa Namsali ama kwa wanaume wanaitwa Vamusali.
na Musali. Aha. Vamusali.
Yes.
Odipo huko ndio penye mimi natoka Vamusali. So ukiongelea huko nafikiria wewe pia shemeji yangu, wacha nikupe heshima. Alafu Odipo ukiangalia sana masuala vijana wamekuwa wakijituma kwa hii sekta ya utangazaji sana, na kijana anajituma tu kwa nia moja, nataka kuwa Odipo. Kuna Odipo mwingine kando na wewe?
Mimi tu ndio yule Josphat Odipo, lakini maybe kuna watu wengine pia wanaitwa Josphat Odipo.
Mm,
Unajua I don't have, wanaitaje, wanasema kwamba unajua ukitaka kufanya hilo jina liwe lako ama kampuni yote iwe yako, kuna kile ambacho unaenda unakifanya.
mm, mm, mm,
Lakini katika majina unaweza pata Tarus yuko hapa na kuna Tarus mwingine, unaweza pata Josphat Tarus hapa, umpate Josphat Tarus kule Ziwa, umpate Josphat Tarus kule Nandi, na ni watu tofauti.
mm, mhm, mm, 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 mm,
Lakini katika utangazaji sijasikia mwingine anaitwa Josphat Odipo, ni mimi.
mm, mm. Na vijana wanasomea utangazaji sana.
Wale vijana ambao wanasomea utangazaji, nadhani sasa hivi mambo yamebadilika sana kuliko ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa hapo awali.
Mm, mm, mm,
Vijana wanastahili kujituma, wawe flexible.
mm, mm, mm,
Unajua saa hii wale the media space imeshrink na pia mambo ya hela imepungua katika media, social media space, mitandao ya kijamii imeweza kuathiri sana mapato ya kampuni nyingi za Za habari.
mm, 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 mhm,
So media houses zimeinvest sana katika digital platforms kama hii kazi mnayofanya, na mimi nawatia tu bidii, lakini wasiwe na dhana kwamba nikimaliza hivi nataka kwenda kufanya kitu fulani. Wawe watu ambao wanaweza fanya. You can be a camera person, you can be a broadcaster, you can be a reporter, you can edit your report. Inaitwa media convergence. Hapo ndiko tunaelekea, lakini ukiwa wewe ni mtu wa kufanya kitu kimoja katika nini ambayo tuko nayo sasa hivi, katika ile environment, katika yale mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi, nadhani utakuwa na ugumu sana kuweza kupiga hatua.
Odipo, neno la mwisho sasa, unajua wengi wanajuanga Odipo ni mzee sana, lakini mimi nikuona kijana mdogo sana, kijana barubaru.
Maybe nilianza utangazaji nikiwa mdogo, na sasa nimekuwa katika hii industry kwa zaidi ya miaka 20. Si mdogo sana sasa hivi. Lakini unaweza niona kwamba mimi ni mtu wa wastani kiumri. Waona? So mimi si mzee, lakini pia mimi si kijana. Niko pale naweza toa ushauri kama mzee mdogo. Yule junior elder.
Lakini mimi nikikutazama Odipo hujakuwa mzee sana, wewe kijana mdogo sana. Although dhana za watu wanasema Odipo sauti, sauti, unajua sauti na Odipo ni vitu mbili tofauti. Ni kama sasa hivi muone Njane na sauti yake, unaona Njane ni tofauti na sauti. Wewe pia ni hivyo, sauti yako ni tofauti na mwili yako. Because watu wanatarajia Odipo awe mzee Na sauti
Na sauti kubwa, kwa hivyo anastahili kuwa na kimwili.
Kimwili.
Lakini mimi ni mtu napenda physical fitness, naenda gym, kufanya mazoezi,
Mazoezi, kukula, chakula gani unapenda?
Bila shaka hata nikiwa hapa Eldoret, lakini kitu natafuta tu ingoho.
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 Mluya lazima.
Ingoho natafuta ile imepikwa mzuri, pikwa vizuri na haijawekwa mafuta mengi. Unajua, being healthy one, kupunguza tu macarbs. Sasa ugali unapunguza kula mwingi kwa sababu ugali tu ni carbohydrates. Lakini unakula proteins nyingi, unakula zile fruits ambazo zinasaidia mwili. Na watu wengi nadhani ningewashauri tu waangazie sana kile wanachokila, kwa sababu unapata mtu ana tatizo fulani, lakini ni mraibu sana wa pombe, na yale mazuri machache ambayo anayafanya kimwili yanayeyushwa na matumizi ya pombe. Ndio wanasema hata kule nyumbani napotoka kwamba hata babu zetu walipata pombe ikiwa sasa wakaondoka. Sasa wewe utashindana na pombe na uwezane nayo kweli? So ukiwa utaondoka na uiache tu hapo.
Sasa hivi vijana wadogo wanakimbizana na pombe sana, Odipo.
Wengine because of frustration na wengine maybe kukosa kupewa mawaidha. Lakini unajua sana pia sasa hivi siku hizi families have become so nuclear. Unajua kitambo sisi tukilelewa ilikuwa unaweza mzee anaweza kupata kwa barabara anakupata unafanya makosa, alafu anakuadhibu, anasimamisha baiskeli yake, anakuja na kuadhibu na anaenda, anapanda baiskeli anaenda. Wewe unalia hapo, unaingia kwa boma ukiwa umepanguza machozi, umetoka. Hutaki hata wale wazazi wajue kwamba umekosa, mtu amekuadhibu. Lakini sasa hivi mzazi hataki hata ukipita upate mtoto wa mtu amefanya makosa, unanyamaza kabisa, manake ukienda hata kuambia babake ama mwambie mamake, sasa wewe watakugeuzia, wewe utakuwa mwenye makosa. So as a result, mambo mengi ambayo yalikuwa yanajadiliwa kwa uwazi na kwa kusaidia familia ama iwe familia changa, kulikuwa na makosa hivi hapa na pale, unapata sasa watu wengi wanaiweka chini ya kitanda, Kulipuka baadaye kama mambo yashaharibika na hayawezi kuzoleka.
Wanaificha. Odipo, nipo na Odipo, niko na Odipo hapa chemichemi. Odipo, mnasema chemichemi ya ukweli ama chemichemi ya
Hii ni Radio Citizen, chemchemi ya ukweli, radio number one humu nchini. Hapa ndo nyumbani kwa sauti zinazoaminika.
Asante sana Odipo.